Inapoonekana kwamba bado hawaendelei kufanya ni kujiandikisha, ndipo tunapokuja sasa na hatua ya nini, ya kufuta hadhi ya ukimbizi ambayo inatangazwa mara moja. Hapo unakuwa unaondoka, upewi chochote.
Sababu zilizomfanya mkimbizi akimbie nchi zao zinapokoma, huyu mkimbizi anapaswa kurejea nyumbani. Lakini katika hatua mbalimbali ambazo tunakuwa tunazipitia, ambazo ni ule urejeaji wa hiari, tunawahamasisha, unahamasisha pale sasa inapofika kwamba mkimbizi haonyeshi utayari wa kurejea, hata baada ya jumuiya ya kimataifa kujitahidi kadri wawezavyo kuwashawishi, serikali ambayo inahifadhi wakimbizi kwa mfano ya Tanzania na Burundi zinaposhawishi zinaona kwamba wakimbizi bado hawachukui hatua ya kujiandikisha kurejea. Jumuiya ya kimataifa inapoingilia kati kuboresha mazingira ya maeneo ya urejeaji pamoja na incentive au return packages kuziboresha kwa bora zaidi, kwamba hawa watu warejea hawana sababu ya kuendelea kuwa wakimbizi. Iwapo juhudi zote hizo zinagonga mwamba, then kunakuwa hamna namna nyingine tena ya kufanya zaidi ya jumuiya ya kimataifa kuiunga mkono serikali kufuta hadhi ya ukimbizi. Jambo kama hili limewahi kufanyika mwaka 2012 ambapo Tanzania ilifuta hadhi ya ukimbizi ya wakimbizi kutoka Burundi na kambi za wakimbizi zilizokuwa zinawatunza zikafungwa.